Unacheka? Umewahi kulala na mtu anakoroma? Huwezi kunielewa. Kama una mtu ambaye anakoroma au wewe mwenyewe ni miongoni mwao, unajua ni kwa nini inatokea hali hii? Ngoja nikupe msaada. Kama una tatizo hili, basi fanya tips zifuatazo. Moja, hakikisha wakati wa kulala usilalie sehemu ya mbele, yaani lalia ubavu. Mara nyingi lalia ubavu wa kushoto, itakusaidia. Mbili, hakikisha wakati wa kulala uwe unapata mto. Hapa watu wengi sana huwa wanakosea. Mto haukai kwenye kichwa, mto unakaa kwenye hii space ya shingo. Kwa hiyo tafuta mto ambao upo kama cylindrical, yani kama mto ambao unaweza kutosha kwenye eneo la shingo tu, ukakaa hapa then ukiwa umelala hii left lateral. Lakini kitu cha tatu ni jitahidi kama unakunywa pombe, basi pombe inahusishwa na masuala ya kukoroma pia. Kwa hiyo masaa 4 kabla ya kulala usinywe pombe, okay? Kitu kingine ni uzito. Watu wanene au wenye kilo kuzidi kiasi pia wameripotiwa kuwa na tatizo la kukoroma wanapolala. Kwa hiyo tafuta plan za kuanza kupunguza uzito. Lakini kitu kingine cha mwisho unachoweza kufanya ni kuhakikisha chumba chako kina hewa. Yaani fungua madirisha, kama ni feni, whatever the case, hakikisha kwenye chumba kuna air current, kuna mzunguko wa kutosha wa hewa. Hizi tips 5 ukizifuata vizuri, tatizo la kukoroma litapotea kabisa. Hayupo mtu ambaye hawezi kuacha kukoroma. Take care, lakini pia mwalike rafiki aje ajifunze hapa. Hii ni SWAHILIMEDICS, mpaka wakati mwingine, chao.